Salamu wapendwa, hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae naan ambazo nimeziweka cheese, ni tamu sana kwa kweli. Sasa mimi huwa nakadiria, lakini leo nimeona ni kwa ajili ya demonstration nifanye hivi kwa vipimo. Kwa hiyo nilitumia vikombe vitatu measuring cup hizi nimetumia wa unga wa ngano, mimi nimetumia PPF, ila unaweza ukatumia all purpose flour. Baada ya hapo utaongeza vijiko viwili vya sukari, kisha utaongeza chumvi kiasi tu kidogo kwa ajili ya kuonja. Baada ya hapo utaongeza maji ya vuguvugu kikombe kimoja ama warm water, kisha utaongeza hamira kijiko kimoja cha chai. Baada ya hapo utaweka maziwa mala au mtindi nusu kikombe, kisha utaweka mafuta ya kupikia au cooking oil vijiko vitatu. Baada ya hapo kanda vizuri donge lako, unga utakuwa ni mlaini kama hivyo, usijali. Ukande vizuri mpaka ushikike kama unavyoona hapo huo wa kwangu. Baada ya hapo utapaka mafuta na acha pembeni uumuke au ufure mara mbili, utakuwa uko tayari kama hivyo. Utatoa upepo na utaendelea kukanda tena kama dakika 2 hivi au 1.5. Ukishakamilika utaanza kugawanyisha madonge. Mimi kwa vipimo hivi nilipata madonge kama 8. Sasa wewe unaweza ukapata hata 10, ni vile ambavyo unaona wewe, lakini 8 naona ni wastani. Utachukua cheese yako, mimi nilitumia mozzarella, ila unaweza ukachukua cheese ya aina yoyote, hata cheddar cheese vile upendavyo wewe au inayopatikana kwako kwa urahisi. Utatapanya madonge yako kama hivyo, weka cheese katikati na secure, hakikisha haitoki, yani imekaa vizuri kama unavyoona hapo, kwa sababu isipokaa vizuri ndani baadaye kwenye kuchoma itakusumbua. Huwa cheese ikitoka inaungua. Utaona huko mbele itakavyokuwa. Utafanya hivyo kwa madonge yako yote, na baada ya hapo utaacha kama dakika 5 hivi hadi 10, utaanza kuyasukuma kama chapati na kuchoma moja baada ya jingine. Pia mpendwa, usijali kama haujaelewa hizi ingredients, nitakuwekea hapo chini kwenye description box ili iwe rahisi kwako kuelewa. Baada ya hapo utaweka pani yako jikoni, ikipata moto hakikisha ni wa wastani sana, usiwe mkali. Utazisukuma, utaanza kuchoma moja baada ya nyingine, usiweke mafuta. Ukishakamilisha kuzichoma zote, sasa pembeni andaa bata yako, unaweza ukaweka dania vile upendavyo wewe, kisha utapakaza kwenye kila nani moja moja zikiwa za moto ili zilete rangi nzuri na ladha nzuri ya tofauti zaidi kama unavyoona hapo. Mpendwa, hii recipe ni nzuri sana na unaweza ukatumia hizi naani kama kwa ajili ya asubuhi, chai ya jioni, kwa ajili ya mchana, yani ni kama mlo kamili tu vile upendavyo wewe. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, ni nzuri sana. Na mpendwa, usisahau kulike, kucomment kama una swali, kushare na hata kusubscribe. Na sisi hizi naani tulizisindikiza pamoja na mchuzi wa chicken cream, wa chicken butter cream ambayo recipe yake yote nimeiweka kule Instagram kwenye channel yangu ya I am Rasheedah. Ni sosi nzuri nayo, nzuri mno, unaweza ukatumia kwa chapati, kwa nani kama hivyo, kwa kweli ni nzuri na ni tamu. Hadi wakati mwingine, shukran na wapenda.